Hivi unajua katika maisha kwamba Wakristo wengi wamekuwa ni wazuri sana wa kusikiliza neno, wamekuwa wazuri sana wa kulisoma neno, na hiyo ni nzuri pia. Kusikiliza na kulisoma ni nzuri. Lakini swali linakuja, je, hilo neno unalolisikiliza na kulisoma na kulitazama kwa mtu akiwa anahubiri, unalifanyia kazi? Hapo ndipo kwenye shida inapotokea. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 27, mistari ya mwisho kabisa ambayo inafunga sura hii ya Yakobo sura ya kwanza, tunaona maandiko yanamfananisha mtu anayesoma Biblia, anayesikiliza Biblia na kuiangalia tu, inamfananisha na mtu anayejitazama kwenye kioo, kwamba nikijitazama kwenye kioo ninaona taswira yangu. Baada ya pale nikishaondoka kwenye kioo, ile taswira kwangu imepotea. Kwa hiyo unakuta mtu anachukua mahubiri yanaingia huku yanatokea huku. Ndio maana watu wanashindwa kujua ipi dini iliyo safi, ndio maana watu wanashindwa kujua yapi mahubiri yaliyo safi, ndio maana watu wanashindwa kujua ipi kanisa iliyo safi. Sasa pengine unaweza kuwa unajiuliza kwamba dini safi ni ipi au Mkristo safi ni yupi? Sasa maandiko yanatuweka wazi katika hiyo hiyo mistari, ukisoma kuanzia mstari wa 19 mpaka 27 utaweza kuona kwamba Ukristo wa kweli unaonekana kwa kulitii neno. Kwamba umesikiliza neno, baada ya kusikiliza neno unaamua kulifanyia kazi. Unasema sasa ngoja nianze kulifanyia kazi, nianze kubadilisha maisha yangu. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba katika Biblia kwamba nimelituma neno ili kuwakumbusha, kuwaonya. Kwa hiyo tunapata kukumbuka na kuweza kuonywa kwamba kuna kitu tulifanya ambacho sio sahihi. Okay, tumeweza kuelewa, wacha tuanze kubadilisha mfumo wetu na mtazamo wetu. Lakini pia Ukristo wa kweli unaonekana na kudhibiti ulimi wetu. Wewe unakuwa unazungumza tu maneno yasiyofaa. Umekuwa ni mtu ambaye kila kitu kinachokuja kwako unakizungumzia tu. Kwa nini usijiwekee limitation kwamba okay, ukomo wangu wa kuzungumza utakuwa hapa, ukomo wangu wa kutamka utakuwa hapa, mimi sitaweza kuzungumza hiki. Lakini pia tunaambiwa hapo hapo kuwasaidia wenye mahitaji. Mtu ana mahitaji fulani, msaidie. Mtu ana changamoto fulani, msaidie. Na yote kwa yote, lile lililokuu zaidi ya yote ni kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kama unaishi maisha yasiyompendeza Mungu, Mkristo, jua kabisa hapo hauna Ukristo ulio safi. Unaweza ukawa ndio umebatizwa, lakini huko kubatizwa sio kigezo cha wewe kusema kwamba unamfahamu Mungu vilivyo. Utakuwa tu unamfahamu Mungu kama ukifanya yale ambayo ameagiza. Ndio maana kuna tunda la Roho, na tunda la Roho tunaagizwa tu tuna watu wa upendo. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa upendo, kuna hali kubwa ambayo utatokea pale ya kuweza kuwasaidia watu. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Na hapa ndipo tunatamatisha katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mistari yote 27 tumeweza kumaliza katika series hii. Tuungane katika series ijayo katika Yakobo sura ya pili. Mungu akubariki sana. Amen.